Mimi hapa jana nililifanya bonge la kasheshe. Nimelifanya varangati la maana.
Usiniambie.
Hey, hey. Wewe kwanza unanionaje mama mkwe mimi? Mama mkwe mimi unanionaje?
Sawa mama, nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Yaani mwanao ananichanganya, ananitibua nywele mwanao huyu. Sijui hata nifanye kitu gani walai.
We baba hajakutibua.
Sasa mama, nikwambie kitu kimoja. Tusipoteze muda. Wacha mimi niende huko huko.
Na huko akikuzingua, njoo nifuate mimi. Si unanijua mama mkwe wako sijapoa eh? Ha? Wanataka kutuletea habari ya mama Hadija pale. Sasa ndo atatujua. Nenda baba mkwe kapambane.
Nani?
Sifa.
Hey. Ingia. Leo mapema. Niambie baba.
Shemeji yupo maeneo haya?
Ndio salamu.
Wewe salamu nini bwana Danifa? Wewe salamu inakusaidia nini?
Hayupo.
Yaani hapo unavyoniona. Yaani nimechanganyikiwa, sielewi, nimevurugwa. Yaani mamdogo kwa amewaka kama pilipili.
Kichomfanya wake kitu gani?
Si haya mambo ya kutia sumu.
Nilijua. Nilijua haya yote atatokea, nilijua. Latifa wewe ni mbea, tena wewe mdogo wangu wewe ni mbea. Yaani nilijua haya yote atatokea. Mchongo wote wewe ndio umenipa. Na hiyo issue sijaifanya peke yangu, wewe mwenyewe ndio umekuja hapo umenisaidia. Umeona itoshi, ubebe maneno hapo upelekee mama mdogo. Latifa.
Yaani mimi jambo niliandae mwenyewe, nilipange mwenyewe, tena niende nikaseme.
Yeye mama mdogo angejuaje?
Mume wako ndo alompigia simu, akampa hizi taarifa. Kamwambia taarifa zote. Kwa hiyo hapa mimi nimeambiwa nije nikufuate, twende. Yaani hapo unavyoniona ni toka jana ilibidi nije. Nimeshindwa kurudi nyumbani kwa sababu jana sijalala nyumbani. Nimelala kwa shemeji yako. Yaani unavyoona hapa nyumbani ya kukaliki, hata mguu wangu sijatia. Na hicho kitoto kiko wapi?
Kaenda shule.
Kwa hiyo siku hizi mwenzetu ushakuwa mama wa kusomesha, unasomesha.
Eh. Kwanza ungekuwa unajua yule mtoto. Ni vile tu sikumsoma mwanzo. Mtoto tu hana hata shida. Mstaarabu hatari. Kama hivyo kwenyewe akitoka shule hapo tunakaa ndani wawili tunapiga story. Yaani full burudani. Hana hata shida mpaka najuta hayo mambo yote nilikuwa nataka nimfanyie. Najuta. Eh.
Kwa hiyo siku hizi mwenzetu ushakuwa unasomesha. Unaacha kuzaa kwako, una kazi ya kuhangaika na watoto watu kuwasomesha. Hivi dadangu unajielewa kweli wewe? Sasa na kitu usichokijua, huyu mtoto ndo mwenye hizi mali. Wewe kaga hivyo, ananifurahisha, tunapiga story, tunalea shauri yako.
Una roho ngumu wewe.
Tena yani hicho kitoto ningekikuta mimi hapa. Yaani ningekikamata nikakifinyanga finyanga, yani kingejaa kwenye mikono yangu, yani ana bahati. Ningekuwa mimi namiliki bastola, yani ningekuwa nishakiua zamani tu kipotee. Na siku nikikutana naye atafly. Hivyo, wewe kama unajiandaa jiandae tuondoke. Sina muda wa kukaa hapa.
Sasa ngoja nibadilishe nguo niende. Na nikifika huko, yes kampigia simu mdogo. Naenda kumbadilishia kibao mwenyewe.
Sasa nenda shauri yako. Mimi huko, yani sijulikani, yani sijasema kama mimi ndo nilohusika. Yani nimekataa katakata. Sasa wewe nenda ukalopoke ukubali. Yaani kivyako vyako mimi sipo.
Kwa hiyo umeniona mimi sina akili, nikifika kule nitalopoka kwamba mimi ndo nimeweka.
Hayo yako sasa.
Eh, ngoja nijiandae kwanza.
Dunia somba, binadamu ndo tunavika ubaya, tunafanya na ubaya, baada ya mema mtu yanalipa ubaya.
Hivyo unajikuta nani? Unajikuta nani?
Wewe ni nani?
Umasikini wangu isiwe fimbo ya kunichapia mimi maskini.
Unajua mimi nakushangaa sana. Yaani nyinyi maskini mna shida sana. Yaani umetoka kule ulikotoka unakuja kunipigia kelele hapa.
Masikini mimi ndio nilofanya kumleta huyo kiumbe. Mimi ndio mwanaume lijali. Sio wewe umekaa tu unapenda kuchukua damu za watu, si ndio?
Babu wewe ni nani?
Mwanangu mimi mwenyewe nashangaa.
Makoti makubwa kama mchizi.
Umeona? Umeona unaniharibia mwanangu eh? Si ndio? Alafu huyu mtoto mimi sijampa jina la Ivan, nilimpa jina la Lama. Cha kushangaza wewe, Ivan, Ivan, huyu Ivan
Huyu ni Ivan, ni mwanangu.
Sikiliza nikwambie. Hili ni onyo. Nakupa onyo mara ya mwisho. Tena usinitibue nywele, usinitibue nywele, nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa katika maisha yako.
Usinipandishe ibilisi.
Mpuuzi nini wewe?
Usinipandishe ibilisi. Nitakuvuruga. Sawa?
Hii sura ikirudi hapa tena, huyu mtoto namchukua. Na hii ndio ichukua hii ndio nauli yangu, mjinga wewe.
Damu yangu ni mwanangu, ila nakosa amani, dunia chungu kwa upande wangu, sijui atafanya nini.
Wewe kitu leo kimbia hivyo kwa kwanza kuchomoka leo kitu gani?
Kwanza simu yako mbona upokee?
Simu yangu pia iko ndani na hata sijakuisikia. Mimi niko huko nje nafagia kama hivi.
Sasa utawekaje simu ndani wewe unakaa nje? Haya sawa. Sasa fanye mpango uondoke.
Sawa kutoka tena? Nani anakuja mimi nifanye nitoke nyumbani?
Lisa nielewe, kuna mtu anakuja. Fanya haraka toka mdogo wangu.
Haya basi sawa, mimi najiandaa kuondoka.
Mama! Mama! Yaani we mpuzi, wenzako tunatoka tunaenda makazini kutafuta hela, wewe unatoka huku kuibaiba watoto wa watu.
Sikiliza nikwambie. Yaani kuna mjinga kanitibua nywele kuanzia utosini mpaka chini ya unyayo.
Kila siku nakwambia acha ujinga kukaa maskani, nyanyuka twende kazini tukatafuta hela, wewe unang'ang'ania huko. Angalia ujinga wake sasa.
Kwa sababu wewe hujui uchungu wa mtoto.
Ha?
Si kwa sababu nguvu zako za kiume ndogo.
Yaani umeamua kunitukana wazi wazi, si ndivyo? Yaani unanitukana wazi wazi.
Sio nakutukana kwa sababu ya upuuzi wako.
Sawa.
Mimi ninachotetea ni damu yangu.
Eh? Ah, mtoto umemwiba wapi?
Ni muibe huyu mtoto wangu, hii damu yangu.
Huyu ndo Ivan.
Huyu aitwa Evan, huyu anaitwa Lama. Hiyo jina Evan kampa nani?
Lama wapi ndo mama yake mpuzi wewe?
Mjinga nini wewe?
Mjinga mwenyewe.
Sasa sikiliza. Tena usitake kunichanganya na wewe. Haya, endelea kukaa hapo. Puuzi wewe.
Sasa mimi nakwambia vitu vya maana, mimi mwenzako na mapua tumetoka tushaga na hela zetu.
Achana na mimi wewe.
Mwenye achana mimi bwege wewe.
Puuzi wewe.
Mimi ndo sasa wewe huku ushaiba watoto wa watu, alafu hata kama watu huku wanajua kama mimi na wewe tuna shoga yake. Wataka mimi nikapigwa makofi huku. Wanitoa mpaka majasho mpuzi wewe. Sasa mimi huku sendi nakuja huko huko.
Sikiliza Kagombo. Mimi umenikuta kule na mpenzi wangu na enjoy. Unakuja kusema kakake kakake. Mbona sikumuona? Eh? Alafu Sam, wewe umetoka huko ulipotoka unakuja mimi unanishika hivi. Eti unakuja pale kakake, kakake. Yuko wapi? Mbona sikumuona? Haya, kaa hapo chini. Mimi nilikuwa nimekaa na enjoy nimelala, anyosha miguu. Hii, oya vipi? Wewe unachukulia mimi namna gani vipi? Kwa unachukulia mimi mtu wako? Sikiliza nikwambie kitu. Mimi nilikaa nika enjoy nikaona polisi wana kabaridi, si ndio? Mimi leo nyosha miguu nilale na kanyimbo niimbie, si ndio? Wewe si ndio umeyataka haya? Nyosha miguu. Oya oya, oya Sam naomba uniache.
Jamani, nimewachoka. Kwani nyie kila siku mbona mnielewi nikiongea?
Oya dada, mwambie mdogo wako akwambie anatoka huko alipotoka na kuja mimi ananishika tu shati langu.
Kwani shida nini mpaka mnagombana kiasi hiki?
Sikiliza sister, mdogo wako jao huyu. Mimi sipendi vitu anavyonifanyia. Yaani kila siku ni mtu wa kunikera, kila siku mtu wa kunikera. Mimi sipendi bana. Ah, dada mwambie akwambie ukweli wote, kwa nini anakuficha?
Jamani wadogo zangu, ifikie hatua mbadilike. Kama mimi dada yenu wa kuzaliwa tumbo moja nimewachoka. Yaani naona kama mizigo ya takataka. Je, mkiishi na watu baki itakuwaje? Si ndio watafukuza siku mbili tu. Inabidi mbadilike. Msiishi maisha kama hayo.
Ila dada, mimi siwezi kukaa chini na huyu kwa sababu yeye hanielewi na hawezi kunielewa kabisa. Wasikiliza mwanangu, sitaki kumtibua. Ushanivuruga hapa mwenyewe sielewi, umesikia?
Sasa nasemaje? Kuanzia sasa hivi amri moja. Kama mtu una jambo umemkosea mwenzako, uje unifikishie taarifa mimi na sio kulumbana. Nimemaliza.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Mume wangu huyo.
Wow.
Umependeza.
Kawaida. Umependeza.
Hii si shati ya kampuni ya mapambo ambayo naionaga.
Ndio yenyewe, wala hujakosea.
Wewe umetoa wapi?
Usichokijua. Sasa hivi nipo katika kampuni ya mapambo Tanzania.
Na wanapamba vizuri, na mimi nipeleke.
Haina haja kukupeleka, ila naweza nikakuelekeza tu na utafika. Ukifika Namanga Oysterbay, mkono wa kushoto. Ukifika mkono wa kushoto utakuta gorofa kubwa liko mkono wa kushoto imeandikwa Zucchini Event. Hapo ndio kwenye miamba mapambo. Uzuri wao wanakodisha na wanapamba wenyewe. Wale ni noma.
Jamani, karibuni sana kampuni ya mapambo Zucchini Events, wanapamba vizuri sana. Mimi na mume wangu tunatumia mapambo ya Zucchini Events. Karibuni sana.
Zwa Zucchini Event na wapambaji bora. Kuna Suma na Mudi. Na imani kwamba wakipamba utapata kile kitu ambacho kilikuwa zaidi. Nadhani nyinyi wenyewe mnaonaga. Jamani, karibu Zucchini Event inatosha. Karibu sana.
Dada huyo. Habari za huko?
Salama, kwema.
Kwema, shikamoo.
Marahaba, mzima.
Sijambo, yani hapa ndio nilikuwa nakuja huko kwako.
Na shida gani?
Mimi nilikuwa nakuja kukuambia kuhusu kaka yako.
Amefanya nini kakaangu?
Jana nilipopita nimemkuta kaka yako na yule mtoto.
Mtoto gani huyo?
Si yule mtoto wa Ivan?
Mtoto mimi namjua ni Rama na alimrudisha muda mrefu kwa mama yake.
Mimi nimemuona naye jana Ivan. Kaka yako aliondoka akaenda huko, kaenda kumchukua yule mtoto. Tena akaenda kumchukua kinguvu. Yule baba kule ni ana hela, ana kila kitu. Alafu kaka yako katoka huku kaenda kumchukua kinguvu kule. Alishaekewa yule mtoto mpaka mfanyakazi. Hivi nafikiri kuna nini hapo? Yaani yule kaka ana hela lakini kamwachia kaka yako mtoto. Unahisi kuna nini hapo? Kwa ninachokuomba, mshauri kaka yako amrudishe yule mtoto kule kule.
Basi haina shida, mimi nitakaa na kakaangu, nitamuelekeza jinsi ilivyo, afu tujue tunafanyaje, na mimi nitapanga siku niende huko kwa huyo mtoto nikamwone.
Ah, sawa, kama umenielewa mimi nashukuru.
Nimekuelewa, nashukuru sana.
Haya, ngoja mimi niende zangu hivi.
Haya, haina shida basi.
Haya, kwa hiyo.
Haya.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Sina shida karibu yako. Mwanangu yuko wapi?
Mwanao? Mwanao si nimemleta kwenu?
Mama Ivani, mimi kuna kitu kimoja nataka nijue. Hivi katika wewe mtoto tuko wangapi?
Babake mimi najua ni wewe. Mimi najua yule mtoto nimezaa na wewe. Sasa kuniuliza swali mpo wangapi mimi hilo silijui. Ninachojua mimi Ivan ni baba yake ni wewe. Na ndio maana nikamtoa nyumbani kwetu nikamleta kwa babake.
Hapana. Kuna jamaa kaja pale nyumbani anadai yule mtoto ni wa kwake, na kwa mazingira aliyokuwa nayo anaonyesha, yani hadi analia, nikajua kabisa huyu atakuwa ni kweli mtoto wake. Nao mazingira mtakuwa mmeshakabidhiana mtoto, kwa sababu mtu hawezi tu kutoka from nowhere aje adai mtoto pale.
Yaani wewe umeruhusu vipi mtoto atoke wakati mimi nimekukabidhi mtoto, unakuja leo unaniambia mtoto sijui mtu amemfuata. Hivi mtoto wako kweli?
Sasa hivi cha kufanya, mimi na wewe sitaki tugombane. Mpaka hapo nimeshachanganyikiwa, ni sielewi. Tunachotakiwa mimi na wewe tupange, tukae chini, tujadili mtoto tunampata vipi. Lakini tukigombana hapa, mimi mwenyewe inabidi nikulaumu wewe. Nimekukabidhi mtoto, unapokuja kwangu kuniuliza mtoto yuko wapi, mimi sikuelewi.
Basi sikiliza. Nakupa siku ya leo. Kufikia kesho kabla jua halijazama namtaka mwanangu. Shenzi kabisa.
Ilikuwa yaone leo naamini ya kwa magari, leo nakuwa nayaona mie yanayofanya wakubwa walali. Damu yangu ni mwanangu, ila nakosa amani.
Mdogo wangu, kilichonileta hapa kikubwa kutambua. Wewe sasa hivi naona upo na huyu mtoto. Sawa sawa. Sasa sijajua nao umeenda kule umembeba kinguvu, ngumi mkononi mpaka umemleta hapa. Hebu nataka nitambue mimi kama kaka yako. Sawa sawa.
Kuelewa.
Sababu ni nini mpaka ukaenda kafanya fujo kule kuja na mtoto huko?
Naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini sana. Umaskini wangu mimi sio sababu. Hii mimi ni damu yangu. Siwezi kukubali hata siku moja damu yangu mimi ikaenda kwa watu. Kamwe siwezi.
Una uhakika gani na hilo kwanza? Mwenye kujua kwamba hii damu ya kwako ni binti. Sawa sawa. Mwenye kujua damu hii sio ya kwako ni yule binti ambaye naweza nikasema alikuwa shemeji yangu. Sijui unanielewa vizuri. Lakini sasa cha ajabu wewe leo unakuja kuniambia kwamba moja kwa moja unanidhihirishia blaza, hii ni damu yangu, siwezi kuiacha ikapotea. Hapo kidogo unanipa ile inaitwa nini kwa Kiingereza ile? Kwa shimaki. Ndio hivyo hivyo.
Unajua mimi siwezi kujua. Yeye pia mwanamke ni binadamu. Alafu kumbuka wale ni wanawake. Hata wewe mwenyewe kaka unajua wanawake wana udhaifu. Inawezekana amemchukua mtoto na kumpeleka kule kwa sababu ya tamaa zake, labda kwa sababu ya pesa au mali alizokuwa nazo yule mwanaume, huwezi kujua. Lakini hata mimi pia kuna kipindi natamani kabisa ili swala niachane, lakini damu inanivuta, inanivuta kaka.
Hivi nikuulize swali. Kati ya wewe na huyo mamako mkwe na huyo binti, sawa sawa, ni nani mwenye uhakika mkubwa kwamba hii ni damu yako wewe? Mama yako mkwe au yule binti?
Kaka, kumbuka mimi napambania damu yangu. Alafu hata mama mkwe pia alishaniambia, amenithibitishia juu ya haya kwamba hii ni damu yangu.
Sasa hii damu inakuvuta wewe mshamba hivi unavyoona, wewe kazi zako kubwa za kwenye ujenzi huu. Huyu mtoto itakuwa kwaje? Utakuwa unatembea naye, unaenda, unarudi, unaenda na mtoto, unachukua nini tofali hivi, unachukua tofali unapanga, dogo yuko chini. Eh? Unaweka simenti, dogo yuko chini mpaka unapotoka wewe kwenye mishemishe zako ndo unakuja kuondoka na huyu mtoto, si ndivyo hivyo?
Hapana.
Kwa hiyo mimi ninachokuomba, toe mtoto kama mimi ni kaka yako. Na ukishindwa ninalokuelekeza mimi, wewe unaonekana moja kwa moja kwamba ushauriki. Sasa basi, kama ushauriki mdogo wangu, wewe si ushauriki. Una mbavu, sawa eh? Una akili nyingi kuliko mimi niliyozaliwa kabla ya wewe. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hili dude hili linakuangukia wewe mwenyewe, mimi naondoka.
Baisho, baisho, I love you baby, the baby to the star.
Ila hapo umenipiga.
Nakosea nini?
Kwani naimbwa hivyo au ndio umeamua tu boni cha msingi kwa nani basi baby baby. Ndio maana nitakaga sana.
Sawa baby. Tuachane na mimi, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Yaani kiufupi siko sawa.
Au kusawa kwa nini? Au nikupe maji? Ukae sawa.
Sasa maji ya nini?
Mega fresh. Au nikuongeze wengine?
Ah, inatosha.
Funguka tu mai.
Ah, inatosha.
Niambie.
Baby. Mimi kiufupi nyumbani na mama hatuko sawa. Yaani hatuelewani kabisa, yani ananisema, yani simuelewi, tunashindwa kumuelewa. Ndio maana hata siku ile baby ulivyoona mimi nakung'ang'ania ng'ang'ania nataka tuende kwako. Mimi kuna kitu nataka nikwambie lakini usinifikirie vibaya. Baby bwana, mimi nataka nije kwako tuishi wote.
Mbona imekuwa mapema sana? Bado mambo hayajakaa sawa.
Rudini.
Sijui atafanye nini, maana nahisi kuchanganyikiwa, ninachotaka sikipati mi, nabaki na maumivu mi kama mfiwa. Ile kuwa uyaone leo naamini ya kwa magari, leo nakuwa nayaona mie yanayofanya wakubwa walali. Damu yangu ni mwanangu, ila nakosa amani.